Taarifa kutoka huko nchini Kongo, hatimaye wanajeshi watatu wa Tanzania wauawa. Shambulio la bomu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesababisha vifo vya wanajeshi watatu wa jeshi la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Wanajeshi wote watatu waliouawa inasemekana wanatoka katika nchi ya Tanzania. Wanajeshi wengine watatu wamejeruhiwa, imeripoti shirika la habari la BBC. Mabomu yalianguka karibu na kambi waliokuwa wakiishi, imesema taarifa ya SADC siku ya Jumatatu. Majina ya wanajeshi hao hayajatajwa au mahala tukio lilipotokea na siku iliyotokea, na hakuna taarifa zaidi zilizotolewa. SADC pia haijasema nani anahusika na shambulio hilo dhidi ya wanajeshi hao. Jeshi la SADC lilialikwa na serikali ya DRC mwaka jana kujaribu kudhibiti hali tete ya usalama inayosababishwa na makundi kadhaa ya waasi wanaotaka kudhibiti eneo la mashariki mwa DRC lenye utajiri mkubwa wa madini. Kundi kuu miongoni mwa makundi hayo ni M23 ambalo wataalamu wa Umoja wa Mataifa pamoja na wachambuzi wengine wanaituhumu Rwanda kuliunga mkono, jambo ambalo Kigali inakanusha vikali jambo hilo. Rwanda kwa upande wake inaituhumu jeshi la DRC kwa kushirikiana na kundi la FDLR, kundi ambalo linahusishwa na mauaji ya kimbari Rwanda ya mwaka 1994, madai ambayo Kinshasa nayo inakanusha vikali habari hiyo. Ni taarifa kutoka huko DRC. Hatimaye shambulio la bomu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesababisha vifo vya wanajeshi watatu wa jeshi la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Na inasemekana wanajeshi wote watatu waliopoteza maisha wanatoka nchini Tanzania. Hatimaye mambo bado magumu, mazungumzo ya Israel na Hamas. Maafisa wa Israeli na Hamas wamesema kuna hatua kubwa imepigwa katika mazungumzo ya hivi karibuni yanayofanyika mjini Cairo huko Misri na kuhudhuriwa na wawakilishi kutoka Katari, Marekani na wasuluhishi kutoka Misri, kwa mujibu wa Al Jazeera. Hakuna mabadiliko kwenye suala la ukaliaji kwa mabavu na hivyo hakuna kipya kwenye mazungumzo ya Cairo. Hakuna hatua zozote zilizopigwa mpaka hivi sasa, afisa wa Hamas ambaye hakutaka kutajwa jina lake ameliambia shirika la habari la Reuters. Muda mfupi kabla ya hapo, taarifa kutoka katika vyombo vya habari vya Misri vilisema kuna hatua kubwa zimeshapigwa katika mazungumzo hayo. Wakati huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema tarehe tayari imekwisha pangwa ya kufanya uvamizi mkubwa katika mji wa Rafah. Katika taarifa aliyoitoa, Bwana Netanyahu amesema shughuli za Rafah ni muhimu kwa ajili ya ushindi. Itafanyika tu, kuna tarehe imekwisha pangwa, alisema Bwana Benjamin Netanyahu. Mshirika mkubwa wa Israeli Marekani amesema kuvamia Rafah itakuwa ni makosa na ametaka kuona mpango yakinifu ukifanyikwa katika hatua hiyo. Zaidi ya Wapalestina milioni 1 waliokimbia makazi yao wametafuta hifadhi katika mji wa Rafah. Ni taarifa kutoka huko nchini Misri. Hatimaye maafisa wa Israeli na Hamas wamesema hakuna hatua kubwa imepigwa katika mazungumzo ya hivi karibuni yanayofanyika mjini Cairo, Misri na kuhudhuriwa na wawakilishi kutoka Qatar, Marekani na wasuluhishi wa Misri, kwa mujibu wa Al Jazeera. Ajali yaua watu 7 na kujeruhi 8 Iramba. Watu 7 wamefariki dunia na wengine 8 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la kampuni la Lukiga Express iliyokuwa linatoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Mwanza, ambalo limeligonga lori lililokuwa limeegeshwa pembezoni mwa barabara baada ya kuharibika. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi wa polisi Pipi Liumba amesema ajali hiyo ilitokea majira saa 11 asubuhi katika eneo la Malendi, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida, na waliofariki ni wanaume 6 na mwanamke mmoja. ACP Kayumba ametaja chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mvua iliyokuwa imeambatana na ukungu na dereva wa basi kushindwa kuchukua tahadhari wakati anapolipita lori hilo lililokuwa limeharibika, na baada ya ajali hiyo dereva huyo wa basi alitoroka. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Ikunga mkoa wa Tabora kwa ajili ya utambuzi wa majeruhi. Wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida Na hospitali ya wilaya ya Iramba kwa matibabu zaidi. Ni taarifa kutoka huko Singida. Hatimaye watu 7 wamefariki na wengine 8 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la kampuni ya Lukiga Express iliyokuwa linatoka jijini Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza ambalo limeligonga lori lililokuwa limeegeshwa pembezoni mwa barabara baada ya